Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba sasa niwapitishe kwenye matokeo ya bajeti ya fedha, bajeti kwa mwaka wa fedha 26/27. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha tumeomba jumla ya bilioni 17.427. Fedha hizi, kati ya hizo bilioni 12.581 ni kutoka mfuko wa barabara na bilioni 4.845 kutoka fedha za maendeleo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini katika mkoa wa Katavi kwa mwaka wa fedha 26/27 umeomba kuidhinishiwa kiasi cha fedha shilingi bilioni 32.59 kwa ajili ya matengenezo ya barabara za madaraja na usimamizi kwa mchanganuo ufuatao. Fedha za matengenezo kutoka mfuko wa barabara kwa maana Road Fund tuna bilioni 3.927. Fedha kutoka tozo ya mafuta na tuna shilingi bilioni 6.3354. Fedha za jimbo tuna shilingi bilioni 2.5 na fedha kutoka mfuko wa maendeleo kwa maana Road Fund tuna bilioni 19.809.
Barabara, madaraja na miundombinu yote mbalimbali ni kiwezeshaji cha kukuza uchumi na ina umuhimu sana katika kukuza uchumi, kukuza maendeleo, biashara, uwekezaji, lakini pia katika kuwahudumia wananchi wetu kijamii. Hivyo niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba miundombinu hii inayojengwa kwa ajili yao, inayokarabatiwa kwa ajili yao, wailinde na kuitunza wakati wote ili iweze kuleta manufaa yaliyokusudiwa katika mkoa wetu na iweze kutumika kwa muda mrefu wa kutosha. Mameneja wetu TARURA, TANROADS, mkoa pamoja na wilaya kusimamia kikamilifu wakandarasi, kusimamia mikataba kwa mujibu wa kanuni, sheria na taratibu zilizowekwa na kuchukua hatua zinazostahili kuhakikisha kwamba miradi ya barabara haicheleweshwi bila sababu za msingi.
Napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaboresha miundombinu hasa ya barabara, na sisi wote ni mashahidi kwa sababu tunaona namna ambavyo mazingira yamekuwa ni mazuri. Nichukue nafasi hii kuwapongeza TANROADS pamoja na TARURA kwa namna ambavyo wanakuwa wakisimamia au kutengeneza miundombinu pale ambapo inakuwa inaleta changamoto, hasa kwa kipindi hiki cha masika ambapo mvua nyingi sana zinanyesha na kuweza kuharibu miundombinu yetu.
Ni lazima twende sote kwa pamoja kama wabunge kuhakikisha kwamba tunakwenda kusukuma barabara hizi za kimkakati ndani ya mkoa wetu wa Katavi ili fedha ziweze kupatikana.
Tuliweza kukutana na Waziri Mkuu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri tulikuwa wabunge wa mkoa wa Katavi, wabunge wa mkoa wa Kigoma na Mara si na wapi. Na alituambia kwamba tuweze kuandika angalau changamoto kubwa iliyoko ndani ya jimbo. Kila mbunge nafikiri aliweza kuandika na tukawasilisha kwa katibu wetu Martha, Mheshimiwa Martha, kwenye upendeleo ambao utakuja kwenye ujenzi na miundombinu. Inawezekana na kwa Katavi tukapata kidogo kilomita nyingi. Na nilimwambia tu kwa nikamwambia kwamba tunaomba angalau tupatie kipaumbele ili angalau sana sisi barabara zetu zipitike, kwamba nikiamua kutoka hapa kwenda Inyonga nitaenda kwa rami, nikisema naenda Mpimbwe nakwenda, nikisema naenda kwa Mheshimiwa Kakoso nitakwenda, nikisema naenda Uvinza naenda, kwa sababu maana yake kiukweli alitupa ushirikiano mzuri, na let us hope for the good kwamba ameyapokea, na tuna imani kwamba katika bajeti hii ambayo sasa tunaenda kuipitisha na wabunge wenzangu, inawezekana itakuwa imekava vitu vingi ambavyo vinatokana na mkoa wa Katavi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na nikushukuru sana mwenyekiti wetu wa kikao hiki. Asante, nashukuru sana. Asante.